Katika vita vikubwa tunavyopambana navyo katika taifa letu, adui maradhi sio adui wa kucheza cheza naye. Kama tunavyopambana kwenye ujinga, kwenye elimu, tupambane kwenye maradhi, kwenye afya. Hivi vita lazima vipigwe sambamba na lazima tuwe na nguvu tuweke ili tuweze kushinda kama mkoa, kama taifa. Sasa hauwezi ukashinda ukitegemea majemedari tu kule juu. Wako maaskari wa miavuli, hawa ndio wapenyaji hawa. Tunafahamu pia kwenye vita vya Uganda tulikuwa wadogo, lakini tuliona usajili na wale jeshi la mgambo lilikuwa linatangulizwa kule kwenye vichaka kuvuruga vuruga kule, kuchafua chafua kidogo mapito ya adui. Kwa hiyo walikuwa wanapita wale, baada ya kupita wale ndio mizinga inaingia. Kwa sababu lazima waende mgambo kule, walete kasheshe kasheshe kule, wakimaliza vurugu ndio vile mitambo mikubwa mikubwa inakuja. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha kuwaheshimu, kuwapa kipaumbele ili jeshi letu la kipekee mno la wahudumu wa afya ya jamii. Tutakaa nao, tutakuwa na mambo mazuri, na mganga utaniambia ni wangapi siku ya kukaa na wapi tukae, na ikibidi tuchinje ng'ombe. Ndugu wahudumu ya afya, kuna wakati ukiwa kwenye utumishi unapata changamoto ya kuwaza mara ya pili, hii njia ni sahihi au nimekosea? Iko changamoto hiyo inakuja mahali pengine. Leo hii na mimi nasimama na jeshi kubwa. Yawezekana changamoto ni nyingi sana. Ukiangalia heshima mnayopata unaona kama kuna wakati hata heshima haikuonekana. Ukiangalia hata recognition labda ni ndogo kidogo. Lakini kwa kikao hichi ambacho kimekuja hapa, mimi naomba nilitangazie jeshi lililoko hapa la huduma ya afya, songeni mbele. Usiogope changamoto ulizonazo, utakazokutana nazo, Mungu wako aliyekuita ni mkubwa mno. Msingi wa afya ya jamii uko miongoni mwenu. Changamoto za wagonjwa mnazijua, changamoto za lishe mnazifahamu. Wengine tuko huku mbali kwenye viyoyozi tunaangalia makaratasi. Mama mjamzito unamwangalia asubuhi, ukimwangalia unajua huyu anahitaji lishe. Ni ninyi mko huko kwenye afya ya jamii, msingi huko huko. Na mimi nawahakikishia vitu viwili. Hapa duniani Mungu atawaona. Njia zenu na mapito yenu hayatafichika. Serikali itafanya kwa kiwango chake siku zote, kwa kadiri ya kiwango chake, lakini baraka za Mungu huwa ni kubwa. Nami kwanza sikujua hapa mlivyonileta nikafikia nimekosea. Wanafanana kabisa kama wahudumu wa benki, yani wanaoshika hela. Lakini nimejua hawa kwa sababu ya uaminifu, utulivu, mambo magumu wanapita walalamiki, basi rehema na Roho wa Mungu amekuwa juu yao. Kwa hiyo msiache uzuri huo.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.